Mapambano mangapi ushapigana mpaka sasa hivi?
30.
Umeshinda?
Nimeshinda mapambano, nimepoteza 6 nje ya nchi, mawili ni draw na mawili ambayo yamevurugika ni hayana mshindi, na mengine 20 nimeshinda.
Nice. Katika michezo ambayo ina ubishi, boxing ni mojawapo.
Ndio.
Huwa naangalia mechi ikishaisha, yale maongezi ya baada ya kila mmoja hawezi kukubali kama amepigwa. Hata kama unamuona kabisa yuko taabani, unasikia labda mwamuzi au labda ameniotea ama nini. Hiyo inatokana na nini?
Maneno kwanza huwaga yanaanza mapema. Mimi mama yangu ashawahi kukataa kwenda kwenye pambano, tena alilia mpaka nikasema huku sasa leo na mimi nitakufa au inakuwaje? Unalia nini mama? Huku na huku kuulizwa, akasema bwana, nimeangalia taarifa habari, nimemsikia mpinzani wako anavyoongea, siwezi kukuruhusu. Kama mama, nimesaini mkataba watu. Watu wanasubiri mimi huko uwanja wa Taifa na mimi ndio main card. Shida nini mama? Mama hataki kusema, kumbe kaangalia taarifa habari mpinzani wangu alichokizungumzia kwamba najua huyu mtoto ameshauriwa kucheza boxing na mama yake. Sasa ninachosema, mama yake akija, damu za mwanae zitatapakaa ulingo mzima. Si anakaa mbele pale VIP. Ndahakikisha damu za mwanae zinaanza kumnukia yeye. Mama alivyosikia hivyo kwenye taarifa habari, kesho kilio, mimi siendi.
Maskini.
Kocha kama bwana, hayo ni maneno. Mbona mwanao anasema oh, tampiga mtu atafanya hivi atafanya hivi, ishawahi kutokea. Twende ukaangalie boxing, ni maneno tu. Kwa hiyo maneno yanaanza mapema na baada ya pambano mtu anajitetea. Sababu sikashaongea maneno makali, kwa hiyo akishapoteza unakuta anatafuta sababu. Mara mpinzani alikuwa hivi, mara sijui, mara nimefanya hivi, mara nimepewa chakula hiki. Kwa hiyo maneno yapo. Yeah.
Okay. Ni ushauri gani mzuri umeshawahi kupewa katika maisha yako?
Kwanza kabisa kwamba ni uheshimu mchezo wa boxing, kwa sababu boxing inaweza kukufanya ukawa mtu mkubwa, ukawa bora na ukawa thamani, na pia vile vile watu wakapitia kupitia wewe. Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu, uwe na heshima na kuheshimu mchezo wenyewe. Nafikiri ndio ushauri mkubwa sana. Kwa hiyo namaanisha kwamba kile ambacho nitakachukua na kipata kupitia boxing, basi nionyeshe kweli kwamba jasho langu limefanya kitu hichi na kitu hichi na kitu hichi.
Okay. Umeoa?
Ni kweli.
Parefu hapo kidogo.
Hapana, kwa sababu mimi ni Muislamu. Mimi nimeoa, na pia vile unapokuwa katika kazi kama hizi hauwezi ukawa unaenda njia tofauti, lazima uwe straight. Utapokuwa hivi huwezi kufika popote, kwa sababu mchezo unahitaji nidhamu na unahitaji ujitunze. Na ndio maana ushauri namba moja umekuwa, japokuwa kuna ushauri mingi sana tofauti tofauti, lakini lazima uwe kwenye mstari. Na pia vile vile ili watu wakuone wewe ni bora, lazima uwe mfano. Sasa unapambana mapambano, unawapiga watu alafu wanakuona mara hivi mara hivi mara hivi. Sidhani kama kuna mtoto atajiita mfaume mfaume.
Okay. Kwa sasa utanisahihisha kama nitakuwa nimekosea.
Ndio.
Katika nchi hii kunazungumziwa mabondia watatu.
Ndio.
Kuna Twaha ambaye umemzungumzia hapo, kuna Mwakinyo pamoja na wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
We ni rafiki yao, una urafiki na hawa watu watatu?
Yeah, ni marafiki zangu.
Mnatia story ama ile ya juu kwa juu tu?
Yeah, nisiwe mnafiki. Mimi ni mtu ambaye nawasiliana naye, hata jana nimetoka kuwasiliana naye, nitoa kidogo.
Okay.
Lakini wewe mwingine kiukweli sina mawasiliano naye.
Mnapigana weight moja?
Ya, ni kilo sawa.
Kuna pambano?
Pambano kuna kipindi cha kati mapromoter walitaka waliweke. Yeye alikuwa namba moja katika uzito wake na mimi namba moja katika uzito wangu, lakini dawa iliyotaja lilikuwa dawa kubwa. Sasa promoter akasema huyu bwana anakataa pambano. Na mimi nikamwambia niko tayari, akaanzisha ile zogozogo, bwana wewe bwana njoo tucheze sparring, ndio pambano langu mimi na wewe. Nikamwambia sawa. Mimi nakuja na ulingo, wewe njoo na watu wako, mimi nakuja na kocha na masekandi wangu. Oh, tupigane kwenye tiles. Mimi nakuja na ulingo. Sasa tupigane kwenye tiles, nikikupiga ngumi ukidondoka kichogo si unakufa. Basi ndio hivyo kwenye boxing, changamoto au maneno yapo na pale yapo. Ila mimi ni bondia bora na hata huyo mtoto wa Tanga ni bondia bora na Twaha Kiduku naye ni bondia bora. Kwa hiyo wote ni mabondia bora, tukikutana mchezo utakuwa ni mzuri.
Hapa kidogo umegusia swala la sasa hivi mambo kunyoka.
Ndio.
Nimeona Azam wanafanya, na juzi kati nimeona pia Mo naye ameanza kufanya.
Sana. Ndio.
Unadhani kwa jinsi ambavyo tunakoendea ni kitu ambacho mtu anaweza kusema kwamba sasa hivi Mimi ni boxer, mimi ni professional boxer, au bado kuna mambo ambayo hayajakaa vizuri ambayo wewe kwa sababu ni mtu ambaye unapigana lakini vile vile huwa unakaa nje na kutangaza na kuassess hivi vitu, unadhani kuna mambo bado yakiwekwa sawa pengine tunaweza tukafikia huko ambako tunatakiwa kufika?
Ndio. Mimi nafikiri sasa hivi swala lililobaki ni moja tu. Yaani tupate arena. Lakini ule ubabaishaji ule kama zamani una saini kiasi kidogo cha pesa lakini hapo promoter anakuzungusha huko anakupeleka huku, sasa hivi ule haupo. Ndio maana sasa hivi tuna mapromoter takriban wa 4 sikosei wamefungiwa. Na nitoe pongezi kwa uongozi wa chama chetu cha Boxing Tanzania TPBRC, limeweza kulisimamia hilo. Wale mapromota wababaifu wote, wasumbufu wote, na wale mabondia ambao walikuwa na saini hawachezi nao pia wamefungiwa. Kwa hiyo sasa hivi ngumi zipo kwenye mstari, ila swala lilokuwepo ambalo likiwa sawa ni arena tu ya kupigania. Sababu Tanzania hatuna arena ya kupigania. Tunapigana kwenye viwanja vya mipira, tunapigana kwenye maukumbi ambayo sio yale yenyewe ya boxing kama tunavyoenda kwa wenzetu. Ya, kwa hiyo hilo ndio lilobaki, lakini kwenye swala watu wamekaa kwenye mstari.
Okay, so zamani mtu alikuwa na sign kupigana afu atokei au
Ilikuwa hivyo. Kipindi cha nyuma mtu anasaini mechi bado siku 2 siku 3 atokei na hakuna chochote anafanya. Lakini sasa hivi hakuna bondia unaisikia bwana akasaini afu asicheze, au promoter amemchezesha bondia na dai yake yake amlipi. Tulishasikia malalamiko yao muda mrefu, na mimi mwenyewe ishawahi kunitokea takriban hata mara 2 au mara 3, lakini nikasema mwanzo mgumu nitafika. Lakini wale waliofanya vile wote sasa hivi hawapo, wamekuwa ni kama mashabiki tu. Ya, kwa hiyo niwapongeze uongozi.
So promoter kazi yake nini hasa?
Promoter ni kazi yake kuandaa, ni kuandaa, na ili apate maslahi lazima apate wadhamini.
Kwa hiyo yeye ndo ambaye anakuwa anaweka hela au inakuwaje?
Ya, yeye ndio anaweka hela kwa sababu unafanya naye mazungumzo. Ukishafanya naye mazungumzo sasa yeye kama anajiweza anamaliza yeye, lakini kama yeye pia anatumia wadhamini ndio mara nyingi inakuwaga changamoto. Kama kipindi cha nyuma unakuta promoter anakusainisha yeye kama yeye, halafu anaweka akilini kwamba nikienda labda nitapata udhamini. Unakuta tarehe aliyoipanga yeye nao wana jambo lao, labda Simba inacheza, wanao, unakuta ile tarehe ameikosa, kwa lazima achanganyikiwe, da, nishafanya matangazo tarehe fulani, washanikatalia. Unakuta anakosa kule pesa au anakosa sehemu nyingine. Sasa inakuwa changamoto yeye kutegemea viingilio. Unakuta viingilio ukumbini sawa, ataingia watu 1000, wewe umesaini labda milioni 10 au milioni 15, haiwezi kufika kwa tiketi za 20,000 au 10,000. Kwa hiyo niwaombe tu makampuni na serikali na hata watu binafsi wawasapoti mapromota, kwa sababu Tanzania ina mabondia wengi wakali wa kucheza na bondia yoyote, na kuna mabondia wakali kushinda hata hayo mataifa, sio Marekani au Mexico, kwa sababu sisi tunafanya mazoezi ya asili. Usikute wenzetu kule mazoezi tunafanya sisi, wao hawafanyi. Wameingia gym, wamekimbia kimbia kwenye baskeli, wamemaliza basi. Hii Tanzania na vipaji. Kwa hiyo tukipata uwekezaji mzuri tutafika mbali zaidi. Kwa hiyo kubwa zaidi tupate wadhamini ili kuweza kufika sehemu nzuri zaidi. Sawa, tupo sehemu nzuri, lakini hatujafika ile 100%, tupo kwenye 80%, lakini naamini hizi 20 zitakwisha tu muda sio mrefu.
Okay. So haitakuwa haki kama tukiongea bila ya kumtaja Mandonga. Yeah.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Wakati tunafanya hiki kitu jana usiku huko Kenya akamaliza. Lakini kabla hapo kulikuwa kuna story kama kapigwa, yani video nyingi zili.
Ndio. Ujue Mandonga anastahili pia pongezi. Sisi mabondia. Kwanza mabondia wa Tanzania wote. Tanzania nzima. Ukiachana na wale baba zetu wa Kongo kina Rashidi Matumla, kina Chaulemo Palasa, wale siwazungumzii. Hawa karne yetu sisi ya wanatakiwa waniheshimu sana mimi na Habibu Pengo.
Generation hii.
Sana kupita maelezo. Yaani wakiniona mimi wawe na respect, wakimwona Pengo, kwa sababu ni mabondia ambao tuliowafanya wadhamini. Sasa hivi kiukweli kwamba Azam ndio wadhamini wakuu. Tumecheza pambano katika uwanja wa Kines. Uwanja upo Urafiki pale, mara nyingi tunaona mashindano ya Ndondo Cup yanachezwa. Tumejaza ule uwanja, unaweza ukasema ni Simba au Yanga wanacheza, na ndio kwa mara ya kwanza Azam TV kuonyesha live pambano letu. Mimi na Habibu Pengo ndio ile nampiga Pengo huko, namcheka, namtania, nampiga, yani ile. Sasa ile watu waliokaa kwenye ma TV wamefurahi. Sasa wamefanyaje?
Wakaekeza.
Wakawekeza. Kwa hiyo na Mandonga pia vile vile amefanya mchezo wa ngumi ulikuwa kidogo kama umepoa kutokana na maneno yake. Yule ni mtu mzima, lakini kwamba ule usirias wake, macho anavyoyatoa na anajituma. Lakini nitoe pongezi pia vile vile kwamba anajitolea, sio mwanzo unasikia oh mama nakufa, anapewa balozi. Siki Spider-Man katika anapewa balozi. Hawatendi haki, lakini huyu anastahili. Na tunaona watu wengi wanamsupport kutokana anajitoa. Sawa, anakuwa kama anachekesha, lakini akiingia ulingoni unaona kabisa anapigwa kidevu, anaanguka, unaona kabisa huyu hajajiangusha. Ndio maana unakuta watu wanampenda. Na tukio lake la Kenya unalozungumzia, watu wengi wanasema kwamba bondia aliocheza naye ni bondia sio kapigwa na Dullah Mbabe KO round ya kwanza, ni bondia wa kawaida. Ipo hivi, hata wewe Salama unapoenda kucheza labda na mtu, labda ndio pambano lako la kwanza, unatoka Tanzania unaenda Uganda au Kenya, unacheza na mtu na yeye pambano lake ni la kwanza, watu hawawezi kusema hawa ni manovice.
Sasa.
Hapo itazungumziwa nchi na nchi. Kwa hiyo Mandonga ameipa heshima Tanzania kwa sababu amempiga Mkenya kwao, haijalishi ni mzuri au si mzuri. Ina maana kama angepigwa tungepigwa sisi wote wa Tanzania. Ndio maana sisi tunavyokwenda nje, bwana dua zenu bwana, ushindi wangu ni ushindi wa Tanzania nzima. Ni na kweli. Kwa hiyo alichokifanya Mandonga anastahili pongezi.
Sasa.
Yeah.
Hivi ukisafiri figisu gani unaweza kufanyiwa?
Mimi ishawahi kunikuta cheza pambano moja Russia, nakumbuka ilikuwa mwaka 2018. Yaani sijui ilikuwaje, lakini siku ya kupima napewa ni saini. Mara nyingi ukiona ukishapima kwa wenzetu hata huku pia vile lazima usaini kwamba umecheki afya na kila kitu. Lakini cha ajabu yule daktari alikuwa ananiongelesha alafu mimi simuelewi. Wake wa Russia na kilugha chao.
Yeah.
Yeah, kwa kanachanganyia mix ya Kiingereza, mix ya Kirussia. Mimi nikamuuliza yule wakala, huyu anasema nini mbona ananiambia ni saini hapo alafu simuelewi? Na sio kawaida. Akamsikiliza akaniambia wanasema hivi, kwenye hapo unapotaka kusaini anakuuliza, unajua kwamba mpinzani wako anachomwa sindano ya kuongeza hasira? Yeah. Nikamwambia mbona hii sijawahi kusikia, na hii safari yangu ya tatu. Sindano ya kuongeza hasira na maana ni sindano. Akasema hata wewe pia vile vile, anasema ukitaka kuchoma pia unachoma. Kama mimi sijawahi kuchoma sindano hiyo. Sasa nimeshafika, huwezi kukataa. Nikasema naweza nikakubali nichomwe sindano hiyo, nikasoma sindano ambayo ikanilegeza. Sasa na kesho yake naingia kwenye ring na kuta mpinzani kawa kama simba. Yaani nilivyomuona ile siku ya kupima, kesho yake namuona kwenye ring kabadilika, yani kawa kama sio mtu wa kawaida. So ni changamoto kubwa sana tunazokutana nazo nje.
Inaruhusiwa hiyo?
Alivyosema na usio, hata kama tukisema sasa hivi tumfanyie surprise, tumpigie simu ile wakala, utasikia maelezo yake. Yeah, sasa ni hasira kweli au ya kuongeza nguvu hiyo si hatujui, lakini wenzetu wana mbinu nyingi. Wakikukosa kwenye kukupulizia dawa, hivyo vitu vipo, watakupata kwenye chakula. Watakupa chakula labda kina pilipili, au watakupa chakula ambacho wewe ukiwezi, hujawahi kukila, watakupa chakula kijaiva vizuri kama unavyojua wenzetu, mipango mingi. Lakini miaka miwili mitatu hii kidogo tunaona mambo mazuri.
Okay.
Yeah.
Nadhani ukiwa umeshaanza kuwa na pesa na kuwa na timu ambayo ina nguvu, vitu kama hivi unakuwa unaweza kuvipunguza punguza, si ndio?
Ndio. Ni kweli kwa sababu hata yule unayeondoka naye anakuwa na hofu. Na mara nyingi wanawaribugi mapambano ya nje, mabondia kupoteza ni hawa mawakala. Unakuta labda wewe ni wakala, unataka mimi niende kupigana. Wewe unafanya mazungumzo na promoter labda wa Ujerumani au wa nchi gani, niletee bondia. Wewe unanichukua mimi unanipeleka. Kwa hiyo unaponipeleka kwa yule promoter, huyo naenda kucheza naye ni bondia wake, yeye ndio meneja. Alafu mimi nikishampiga huyo, wewe utakosa dili kwa yule. Kwa hiyo ukimkuta wakala mwenye njaa hawezi kukubali wewe ushinde hata mara moja. Mimi kuna bondia yetu mmoja siwezi kumzungumzia, lakini alishakuja anadisia. Nilikuwa nampiga mpinzani wangu raundi ya 9. Nasikia kwenye kona yangu, inatosha bwana, achia, tutakuja tena siku nyingine. Sasa mtu atafanyaje? Kakaza basi, kaushua taulo, pambano limeisha. Kukutana na mawakala wenye njaa na wanauza pambano. Alafu mwisho wa siku inaonekana bondia kauza. Kumbe sivyo.
Crazy. Kama hii ambayo ilimtokea Mwakinyo, najua ni wapinzani, lakini nataka uniambie ile story, yani wewe ulivyoiona, uliionaje? Uliona kwamba ni story za ukweli kwamba inawezekana kama amechukua mizigo au ni kweli?
Yaani kwa Watanzania au kwa watu wanaojua boxing, yeye unaweza ukasema kwamba nacheza ili pambano, nikishashinda ili pambano nje, kwanza nitakaa na rais, Kila mwananchi hujua anatamani kukaa na rais wake au kiongozi wake apate naye chakula cha asubuhi au cha mchana. Heshima, kuja kupokelewa nini, kuitwa bungeni. Kila mtu ana ndoto hizo. Inakuwa sio rahisi mtu kuuza pambano kirahisi. Na pia vile vile tukizungumzia mapambano aliocheza yeye, naweza nikasema kwamba si kiatu kimembana, si begi. Ulaya hakuna vitu hivyo. Hamna mambo ya kupoteza begi wala hakuna si kiatu kimefanyaje. Mimi nishacheza Uswizi, Geneva. Nimeondoka hapa sina limbuti, sina limbukta, sina chochote. Niliposhuka tu airport, kaambia wale wakala, bwana, waambie kabisa basi sijabeba kifaa chochote. Siwezi kuja katika nchi ambayo nayosikia ni benki kuu ya dunia ipo huko afu nibebe vitu kutoka Bongo. Waambie. Nikaletewa kiatu cha mara kwanza kimenibana, kaambia hiki sitaki. Nguo sitaki. Kule vifaa ndipo vinapotoka. Ila ndugu yetu alichokifanya, alijaribu bahati yake. Raundi ya kwanza amechukua tena vizuri kwa majaji wote, raundi ya pili amechukua, raundi ya tatu amechukua, raundi ya nne. Sasa watu wanashindwa kutambua ni kwa nini amepoteza ile pambano. Uwezo wa Mwakinyo na yule Smith ni utofauti mkubwa. Yule bondia amecheza na mpaka Alvarez Canelo. Canelo ni bondia mkubwa sana duniani, hakuna mtu asimjue, na ndio bondia bora na ni bondia namba 1 duniani. Bondia ni mkali. Alichokiona Mwakinyo kwamba bado ana wakati wa kufanya vizuri tena baadaye. Yule bondia ni mkali. Tumeona sawa, raundi ya kwanza amepoteza, raundi ya pili amepoteza, na ndio maana Tanzania wengi walimind ile tukio. Lakini kiukweli uwezo wa yule bondia na uwezo wa Mwakinyo au labda maandalizi aliyofanya Mwakinyo huende ikawa tofauti. Kile bondia ni mkali, sio viwango vyake. Kwa hiyo hapo Tanzania walishindwa kutambua mbona raundi ya kwanza akachukua, ya pili, ya tatu, hii ya nne imekuwaje? Yule bondia alikuwa hajafunguka bado. Ndio maana alimind sana baada ya kuona mpinzani wake imekuwaje hajaanza kufunguka, imetokea kutokea. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hakuna kusema sijui kiatu wala sijui nini au wenka, hapana. Yule ni professional. Mwakinyo ni bondia, amecheza mapambano mengi ndani na nje. Anajua kabisa kwamba hapa sipo. Nikicheza kuna maisha mengine baada ya boxing. Ndicho hicho labda nachofikiria hicho hofia yeye. Maana nikikaza hapa naweza nikafa bure afu ikaja kuwa tatizo. Ndio maana hata alivyoacha hatujaelewa ameacha vipi, lakini uwezo wa jamaa kwa uwezo kusema ameuza Mwakinyo. Alikuwa na nyota 3. Jamaa alikuwa na nyota 5, 5 star. Sasa huyu auze, anamuuzia nini kwa huyu mtu ambaye kashafunga kabisa? Labda ingekuwa yeye ana 5 star, huyu jamaa mzungu ana 3 hapo sawa, tungesema anauza imade nyota zake zihamie kwa mzungu. Yule ni uwezo tu.
Okay.
Na hiyo ipo kwenye boxing, tukubali kwamba kuna watu wengine wako vizuri. Mtu kajiandaa miezi 6 7, wewe unajiandaa mwezi mmoja au mwezi mmoja nusu, huwezi kumpiga mtu kwa kirahisi rahisi.
Tunaona boxing za wanawake pia, mapambano ya utangulizi.
Na
I'm sure hata wewe pia huwa unafuatilia kwa sababu pengine hata gym wapo.
wapo.
Wao future yao unaionaje?
Kwa sasa hivi kuna ile kitu mapenzi. Unajua mtu ukishakuwa unakipenda kitu utafanya kwa nia na kwa bidii. Tunaona sasa hivi dada zetu hapo kwenye sio boxing, michezo yote, na wanawake kweli wanaweza. Tunaona wakicheza watu wanafurahi. Nafikiri nao pia wana ndoto za kuwa mabingwa wa dunia, wana ndoto za kuishi maisha mazuri. Yaani wana ndoto kama tulizokuwa nazo sisi, kwa sababu tofauti ipo kwenye dakika tu. Wao wanapigana dakika 2, sisi tunapigana dakika 3, lakini tuna ndoto zote kuwa mabingwa wa dunia.
Okay, so unaiona na wao future yao iking'ara huko mbele kama ambavyo mnatakiwa nyinyi kung'ara?
Watafika kwa sababu tunaona wakina Stumai Muki, wakina Zulfa, hao wote ni wakali, wakina Halima Vunja Bei hata juzi amecheza. Naamini kwa jinsi wanavyoendelea wakiwa na msimamo basi watafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Afrika, hapa kwetu ni sehemu gani ambayo unadhani kunatokea mabondia mahodari sana?
Naweza nikasema kwamba kama tunavyozungumzia Las Vegas, Nevada, Marekani, ndio kama Dar es Salaam. Dar es Salaam mabondia wote ukiangalia hata Wakongo kina Matumla, kina Chaulembo, umeona mabondia wengi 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 wanatokea Dar es Salaam. Mikoani ni wachache wachache, lakini wanafanya vizuri sana. Tukiangalia Morogoro wanafanya vizuri, tukiangalia Tanga wanafanya vizuri, na mikoa mingine wanafanya vizuri, lakini mabondia wengi sana wapo Dar es Salaam. Hata ukipiga mahesabu ya mapambano yanayochezeka Tanzania, asilimia 97 au 98 yote Dar es Salaam.
Kutokana na wapenzi wa ngumi pia vile vile, japokuwa wapo mikoani lakini wapo kutokana na baada ya kuona kupitia live. Lakini wale ambao wanaosogea ni wengi wako Dar es Salaam.
Okay. So nimeona huwa unafanya commentary pia, unatangaza wanapokuwa wanapigana watu wengine.
Ndio.
Nadhani katika vitu ambavyo vinakufanya wewe uwe tofauti na watu wengine ni kwamba tayari umeshajiangalizia riziki yako ya baada ya boxing.
Ndio. Ndio.
Nani alikufundisha vitu kama hivi?
Mimi naweza nikasema kwa sababu ujue ukishakuwa, wapo mabondia wengi walipata nafasi, lakini kutokana na ile morali unakuta mtu kapiga ngumi baada ya kuchambua kile alichokiona, unakuta sasa mapenzi ya kutokana na mchezo na upenda, unakuta naongele sasa kama ushabiki. Sasa mimi nashukuru Mungu, hicho kitu Mungu amenisimamia, na ndio maana unakuta mara nyingi hata kama kionyesha mapambano yao wananiita, lakini kama itatokea, sababu muda upo, sababu muda wa kukaa mapambano kwa miezi mara moja moja, naweza nikawa pia katika moja ya wafanyakazi wao, lakini pia vile vile ndoto zangu pia ni kuja kuwa bingwa dunia na nikawa kocha pia vile vile pindi nitakapokuwa umri umeshakwenda, imani niwape nilichokuwa nacho wale wanaotaka kuwa mfaume wa baadaye.
Nice one. So kwa kocha unasoma ama inakuwaje? Ni kama football ambayo unasomea labda unakuwa na license na nini, au kwenye boxing iko tofauti?
Lazima usomee, lazima usomee na lazima uwe na cheti. Ndio maana unakuta makocha wengi wana vyeti. Ila tunachotaka sisi kwamba makocha wapate nafasi kusafiri na mabondia nchi. Tanzania hii kidogo imekuwa ipo tofauti na wenzetu. Sisi wanapokuja hapa unakuta wanakuja watatu na masekani na makocha, lakini sisi tunapotoka hapa asilimia mabondia wote tunaondoka ni bondia kama bondia, labda na yule aliyokutafutia mechi ambao ndio wao mawakala. Lakini kama ya unakuta kocha ana vyeti, ana passport, ana kila kitu, kwa nini apate nafasi ya kuondoka na bondia wake?
Haiwezekani.
Atampigaje mpinzani? Tatizo ndio liko hapo.
Nafikiri ni kitu ambacho nyinyi sasa inabidi mkipiganie.
Ndio.
Kwa sababu hata zamani mziki kwa mfano ambao mimi naufahamu kwa kiasi changu ilikuwa hivyo hivyo, ukipata show unaambiwa uende peke yako. Lakini saa hizi kuna terms kabisa mtu anasema kwamba bwana, mimi technical rider yangu iko hivi na watu na niko mimi na madensa wangu labda na meneja wangu na mimi nasafiri business class, yani hivyo.
Sawa sawa. Ndio.
So I think nyinyi kwa sababu mmeshasogea, nyinyi ndo ambao inabidi mseme kwamba bwana, kocha wangu fulani wangu na maneja wangu na nani wangu tunakuja pamoja.
Sawa sawa. Ya, na tulilipigia kelele kwa sababu sisi wenyewe tuna group letu la mabondia wote Tanzania. Tulisema hii inakuwaje? Kwa hiyo tukapinga swala la kustukizwa mechi. Unakuta bondia unaambiwa mechi pambano labda wiki 3 mbele. Kitangaziwa dola hapo da.
Nazitaka.
Nikirudi nikichange shilingi hapa. Huwezi kukataa. Wiki 3 utampiga nane. Lakini sasa hivi hilo swala halipo. Bondia akipoteza nje ujue kapoteza sasa hivi yeye mwenyewe. Unapewa muda mzuri wa maandalizi. Sasa tatizo lipo hapa kwa makocha. Nafikiri na hili pia viongozi wetu, kwa sababu tuna mwenyekiti, tuna katibu wa mabondia, wameshaanza kulifanyia kazi. Na itakuwa tu.
Sasa.
Kwa nini wao waje na makocha wao, sisi tusiondoke na makocha wetu?
Okay.
Na
Champ, mimi nakushukuru sana.
asante sana.
Nafikiri tumeshaongea yote. Hapa kwa ajili ya kukuambia kwamba sisi ni mashabiki wako.
Asante sana.
Tunakukubali sana na tunakutakia kila la heri.
Shukuru.
Naamini kabisa kwamba kama utaendelea kufanya vile ambavyo unafanya, basi nadhani future yako inang'ara kama hiyo taa ambayo iko nyuma yako hapo.
Inshallah, nashukuru sana, na mimi niwashukuru sana, na pia vile vile ni mmoja wa mtu ambaye naifuatilia sana.
Nashukuru.
Ya, kwa sababu mtu mpaka unakaa hapa lazima kwanza akili yako kwanza itulie, sababu wewe mwenyewe uko vizuri. Na maana nimekuja nimejipanga, akili yangu imetulia ili nijue unauliza nini nijibu nini.
Asante.
Na pia vile vile nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotoa shukrani kwenu na mashabiki zangu wote Tanzania. Nawashukuru sana na asanteni sana.
Okay. Champ, ladies and gentlemen, asanteni sana kwa kuangalia. Yangu matumaini mmeenjoy. Kwa niaba ya kila mtu mundani, asante and take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Yeah.
Ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,